G G G G San Man Dojo Hinefie Domo Kaya Fero. Knock knock. Ah, ah. Nikupe nini sina, nikupe nini mama, nikupe nini sina, nikupe nini mpenzi, nikupe nini uridhike, nikupe nini yani, nikupe baby. Se, sikusubiri kumwaga sera kipenzi zame kwangu mswazi. Timba kizazi jeuri mete melody kasi kazi. Sekicho kusibu tija kwanza zako juskati. Shasahau fadhila bibeni na kuita unasema staki. Mangapi nimekuseva hata kudundwa nusu kudanja. Nikikumbuka wanalia alafu natulizia na ni sister kusifika kitabia upungufu unaongea. Sikuwahi kumsukuzia naomba laza taki nikosea. Kana kabisa zaidi alipojieleza na mimba. Havimbisha kitumbo nielewe ndani anakinda. Kutunza ikwa noma kilichokera kunipa homa. Kankamlie maji machungwa na kiu koma. Haya mwezi wa 10 wa 11 huo kwenye kona. Wa 12 umetinga dai mwanangu unanuna. Sini kastukia nilikuwa nahudumia tambala na bado nimekolea hesabu hizo sala. Kupe nini uridhike ni mkongoto au malazi? Sifanyi malipizi ila yeah, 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 baby. Yeah, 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 baby. Yeah, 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 baby. Yeah, yeah, yeah. Knock, knock.
Umemshirikisha mwanao Man Dojo kwenye hii.
Yes. Yes.
Uamuzi wa kila mmoja kufanya peke yake ulianzaje?
Mi ujue mi mtundu kidogo.
Yeah.
Yule ni brother yangu, likanizidi miaka 5 Man Dojo.
Ah.
Yes, ingawa tunaonekana kama mapacha mapacha, yes, lakini yule ni brother yangu kabisa.
Yeah.
So mimi waga napenda kufanya mziki muda wote. Lakini ilifika kipindi ilibidi tuingie kwenye biashara kwa sababu huwezi kutegemea sana mziki kama upate show.
Oh, yeah. Mm.
Unaishije mjini? Ndio kama anachokisema wasanii wengi ambao tulikuwa zamani, wengi wana mazingira magumu kwa sababu mtu shazoea kupata show kila wiki, kila mwezi, kila nini unapata shows, unaishi, unasaidia nyumbani na nini. Inapokuwa hazipo vipi? Maana hata pengine unapata heshima kwa sababu ndio hicho kitu kipo. Ikiwa hamna, ina maana hata heshima na vitu vingine hakuna. So tukasema tujaribu kufanya na vitu vingine hata kama muziki hatuwezi kuacha. Kwa hiyo nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Edo Mandavaku.
Mm.
Edo ambaye ni mfanyabiashara wa viatu KARIAKOO pale, viatu vya kike, high heels, flat shoes nzuri, good quality kabisa. So alijaribu kutushawishi na tukajikuta tumeingia KARIAKOO. Na tuliingia wenyewe Mandavaku, si unajua wazee Vaku.
Yeah.
Kwa hiyo pale wateja wanakuja tunawapokea, tena mimi ndo kitengo niko hapo ukinikuta au huyu bwana.
Ah, what's Domo Kaya wewe?
Mimi sio ule mkami. Hawajuagi moja kwa moja mara nyingi kipindi kabla sijachata video nyingi.
Eh.
Unaamini kwanza watu hawezi kunistukia, hawezi kunikumbuka. Kumbe lakini watu wanakujua.
Eh.
Sasa mwingine anaweza kukustukia, wewe nimekuona wapi? Unaambia mimi, oh, hujaona lile movie wewe? Mimi niko kwenye movie, mimi ni actor. Unamchanganya. Lakini hapo muda huo unamtafutia bidhaa yake, unamvalisha, unamvua kiatu, unamhudumia vizuri kabisa.
Mm. Yeah. Yeah. Okay.
Kiasi kwamba atakija siku nyingine wale kaka waliochangamka ndo atakapokuja yule pale.
Eti kwa kaka aliyechangamka.
Wake yule unajua kabisa baadaye anakuja anakushtua, anamwambia mimi ni fulani. Yule mwenzio mnaimba vizuri kweli.
Eh. Eh.
Rudini bwana, mwenzio yule yuko wapi?
Mm.
Da, nyinyi mnapiga hela kwenye viatu huko, hamtoimba tena muziki nyinyi. Naambia hapana, sisi tutaimba muziki. Yule mwenzio yuko wapi? Unakuta hata Man Dojo mwenyewe kakaa hapo, unajua sometime labda yuko kitengo anapokea hela huko.
Eh.
So unajua unaweza kumwambia yule nimeachana naye yule miayusho yule. Na yeye yuko hapo, so unajua. Msifanye hivyo bwana, naambia huyu hapa huyu. So biashara ilikuwa inakwenda kiasi cha kwamba kwa sababu unajua kwenye muziki ikafika hatua mpaka watu labda wanyenyekeane sana na nini.
Okay.
Sasa tukujifunza ili kuja kutia huruma sana.
Yeah.
Ulichagua kama kazi, ulichagua, ulifanya, unaamini ulifanya right choices to doing music na nini.
Sure.
Sasa isije ikawa tena ikakufanya ukawa mtumwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sometime ndio nasemaga mimi nachukuaga break. Naweza nikaenda zangu Arusha nikapotea miaka miwili nafanya mambo yangu mengine kabisa.
Mm.
So baada ya zile biashara baadaye ndio hivyo naenda nikaondoka nikaenda Arusha. Baadaye mimi niliona biashara zile zitatuchelewesha, tutashindwana mbele hapo kwa sababu tulifanya mambo mengine ambayo hayakwenda sawa sana.
Ah.
Unajua kwenye biashara mkifanya mkishirikiana kwa pamoja kama mimi na Dojo tulivyo, unategemea yeye anapopata na wewe upate.
Mm.
Yaani au kama mnatusua mtusue kwa pamoja.
Mwende wote.
Lakini sasa ukiona mmoja anatusua wewe unabaki, inaonekana sasa pengine labda huyu ana akili zaidi, huyu hapa hajui kitu. Unaelewa, huyu bora liende, kumbe hapana.
Yeah.
Sasa vitu kama vile vinaweza vikajenga vitu tofauti. Na ukiangalia tumetoka mbali, tumefanya mambo mengi sana sana na brother.
Kweli kabisa.
So mimi niliamua tu nijiengue, niepushe mabalaa ya mbele.
Ah.
Unajua kama tunaweza tukaona mbali kwenye taswira, hatuwezi kushindwa kuona mbali maisha yetu ya kawaida. So nilikarudi Arusha, nikarelax, nikasema nitarudi tu kwenye muziki kama kawaida, nitaachana na hizi biashara.
Okay.
Mbele hapo sababu sasa hivi mimi najishughulisha pia na kilimo. Kwa hiyo ingawa sipigi jembe mwenyewe, lakini mimi ndo wale, sio wale ambao unamuona aliyesoma sana anakataa kulima, sio mimi hao.
Oh yeah. Kilimo cha kisasa.
Kwa hiyo nilivyokuwa Arusha ndo nilifanya mixtape ya nyimbo 17 na brother yangu David.
Oh, okay.
Baadaye nikarudi huku. Sasa unajua kilichotokea, maana yake mimi nafanyaga tu. At some time hata naweza nikaitwa kama hivyo na Malkia Kali, nikaenda nikafanya. Sisubiri mpaka Dojo awepo ndo nifanye, kwa sababu najua naye mara nyingi anakuwa busy, mara kasafiri, karudi, kasafiri. Huwezi kumpata kila wakati, na mimi napenda muziki zaidi kuliko kitu chochote.
Yeah.
Okay, so labda ni hapo. Kwa hiyo tuanzie hapo sasa. Kwa hiyo baada ya hiyo then nilianza kufanya hii project na Trizzy Daddy, ambao sasa tulichokubaliana na Dojo baada ya kukaa na kuweka mambo yetu mengine ambayo yalikuwa kama hayako sawa, ingawa hatujai kugombana mimi na Dojo, tukikaa tunaongeaga siku sababu tumeishi pamoja sana.
Okay. Okay. Okay.
Baada ya mambo ya nyimbo kwa YouTube, tufungue channel ya pamoja. Hii nyimbo ambazo si maana unajua watu wanapata faida kupitia migongo yetu, wanaweka ambao sisi tumechelewa, ndio kama ninavyosema.
Najua kuna watu wamepiga hela sana kwa nyimbo zenu. Kweli kabisa.
Kwa hiyo tunajaribu kufanya mambo tofauti.
Yeah.
Kwa mfano haujawahi kujiregister BASATA sio na nini, unaenda unapita unamalizana napo. Unakuwa tu yani uko unanyosha.
Kweli.
Kwa hiyo kama tulikuwa tuna channel ya pamoja, sasa hivi tuna channel ya Man Dojo na Domo Kaya. Kama ni nyimbo ambazo mimi nilikuwa nimeweka sehemu nyingine, inabidi zikae sehemu moja ili mgawanyo wa mapato uwe sawa, na yeye kama aliweka sehemu nyingine inabidi zitolewe iwe pamoja ili ipate mgawanyo wa mapato sawa.
Kweli. Kweli. Yeah.
Lakini at the same time hiyo channel ya Man Dojo na Domo Kaya itakaa nyimbo za Man Dojo na Domo Kaya, hizi zile za classic taswira album na hata mpya ambazo tutaanza kuzirekodi. Lakini mimi nafanya project yangu na yeye anafanya project yake. Kwa hiyo kinachofuata ni kwamba mimi kwa sababu nishamaliza yangu iko tayari, then mimi naanza. Lakini yeye at the same time sasa hivi hapa yuko jikoni anafanya mambo yake pia. Anarekodi project yake na yeye albamu yake ambayo sijajua atakuja kusema yeye mwenyewe mengine yote kwamba na mimi pia kwenye albamu yake nitashiriki, kuna wimbo, yes, kama ambavyo yeye kashiriki kwenye albamu yangu.
Ah. Sure. Utakuwemo. Okay.
Alafu kwa sababu watu wamemisi kazi zetu muda mrefu, kwa hiyo tunajaribu kufanya nyingi kwa uwezeka, kwa kadri tuwezavyo ili tukate ile kiu, kwa sababu kweli tuko nyuma nje ya muda.
Okay.
Kwa hiyo nitakapomaliza mimi na yeye ataachia yake na atafanya media tour, mtaisikia kazi zake, mta comment kama hivyo. Alafu pia tutakuja sasa kama Man Dojo na Domo Kaya. Na huu ni muda mzuri kama kuna watu wanataka kuinvest kwenye mziki wa Domo Kaya, mziki wa Man Dojo, mziki wa Man Dojo na Domo Kaya, that's big, big one.
Yeah.
Wasisite, ndio muda wenyewe, uweke makaratasi mezani tuongee biashara, sababu ni biashara na tunajua inahitaji investment.
Au sio? Okay.
Tunaweza tukawa tuna mziki lakini labda tukawa hatuna mitaji.
Yeah.
Sasa sisi mtaji wetu ni sauti na mashairi na uwezo. Mwingine anaweza akaja akaweka pesa tufanye kazi.
Na kama sikosei ama kumbukumbu yangu iko sawa, nakumbuka kuna wakati Mandojo alipata changamoto, sio? Nyumba yake ilibomolewa, kitu kama hicho.
Ndio.
Nikumbushe, ilikuwa hivyo eh?
Ya nyumba yake ilibomolewa.
Oh yeah. Okay.
Ilibomolewa, ningependa angalie mwenyewe zaidi, lakini haya matatizo yalitokea na tulishirikiana hivyo kwa upande mmoja au mwingine, na nashukuru alienda sawa tu.
Yes, sure. Yeah. Okay. Oh yeah. Sasa hivi anaendeleaje yeye? I mean, biashara inaendelea ile ile au?
Yuko biashara iko kama kawaida. Yes, unajua.
Okay. Ila wewe, ila kwenye biashara ulijiondoa kabisa.
Mimi nilitoka kabisa.
Unahisi kwamba kama ungeendelea ingefika sehemu mngekorofishana kabisa, ni kama undugu ungeisha?
Mazingira niliyokuwa na, yes, mazingira niliyokuwa nayaona pengine yani nisingefanya maamuzi ya kiume hivyo, pengine mbele huko tungezinguana sana, kwa sababu unajua mimi na Dojo tumetoka mbali, tumeishi, nadhani ndio kundi pekee ambalo liko mpaka leo ambao hatujawahi kusema bana kila tuachanage tu kama vipi.
Yeah. Oh, okay. Kabisa. Yule bwana, yule snitch, yule nini.
Inaweza kuwa tu ni maneno yapo mtaani, lakini sisi wenyewe tukikutana wala tuko huko kabisa.
Okay.
Tunaongea mpaka kimandavaku, niambe kuna jemo, niambe kuna ngwa, mzumbe kuna kaa, flembe flembe. Tunaelewana vizuri. Sasa unajua, kwa hiyo sisi hawezi mtu wote kuingia kati, lakini ile biashara ingeweza kuingia kati kwa sababu mimi naiona tofauti na yeye kwa mtazamo tofauti.
Okay.
Unaona yeye mimi namuona anaona Au yeye anaona anajiona bosi nini? Anaona mimi napiga kazi nakimbia, unaona yani kutaleta kuanza kuanza kujenga kitu tofauti.
Ah.
Tungekuwa tunaenda sawa labda sana, maana unajua inafika wakati labda natakiwa nilipe kodi, unaelewa?
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Inabidi mimi nashinda kuanzia hapa asubuhi tunavyoanza kuanika viatu hapa tata kwenye kupanga kupiga vumbi nini.
Yeah.
Na mpaka jioni saa 2 tunapiga piga vumbi kurudisha viatu ndani au saa 1, sio?
Mm. Mm.
Ina maana mimi natumia muda wangu wote hapa, sifanyi muziki, sifanyi chochote kingine.
Okay.
Ina maana mimi nategemea sana hapa kama ambavyo tunaenda kuchukua mkopo pamoja hapa.
Yeah.
Ina maana mimi natakiwa nilipe kinyama. Isifikie wakati nataka kulipa kodi, labda napewa 50,000 namba nyingine hiyo jiongeze hiyo hata sikudai. Sasa mimi sijaajiriwa, silipi mwisho wa mwezi.
Yeah. Okay.
What do you expect nitaishije yani?
Kabisa.
Inaweza ikaleta matatizo mbele hiyo, kwa sababu mimi nikishaona napata moto naona hapa vipi tena, mbona sielewi?
Mm.
Huyu atataja kusumbuana bana, sikiliza. Kama vipi bana, wewe uza viatu, mimi sijaandikiwa bei njia huku. Mimi narudi zangu huku.
Okay. Mm.
Lakini inaepusha kwa sababu tungeendelea kuchukiana huku tunakaa pamoja.
Kabisa.
Lakini mimi uzuri wangu mimi nakunjuaga roho. Nasema katari hata namwambia narudi Arusha, sitaki tena mitikasi na nini.
Hii biashara.
Ananiambia mwanangu sasa utakuwa kama unaanza moja. Ananiambia mwanangu mimi na miaka mingapi? Haina kuanza moja. Yani sijachelewa chochote. Naanza moja kama kawaida. Vyovyote itakavyokuwa tutajua hapo. Mwenyezi Mungu ndo anapanga.
Mm.
So mimi nirudi Arusha nikalikita kama hivyo ninavyokuambia, mpaka baadaye nikafanya hizo movement zingine mpaka nilivyorudi tena hapa.
Okay.
Yes.
Nafurahi kwamba it's all good na it's all love, kwa sababu kama yupo kwenye album na wewe kwenye album yake, ulikuwa ni uamuzi sahihi sana.
Yeah. Kabisa, mtu mwingine wa nje hawezi kuelewa, lakini that's the truth.
Yeah. Yeah.
Huo ndo ukweli kabisa. So mimi naweza nikawa sielewi kwamba kwa nini yeye alikuwa anafanya hivyo, au mimi nikawa kumbe nilikuwa niko nje ya mstari sielewi.
Okay.
Kwa hiyo kuepusha, unakaa pembeni kidogo, alafu tunaona kama hivi tunaishi, tunacheka, hadi hakuna hata kuwaza siwazi.
Ah.
You see, kama anafanikiwa basi Mungu amsaidie zaidi na zaidi, na mimi nitafanikiwa kwa staili nyingine pengine, kwa sababu mkang'ang'ania tu sehemu moja mtakuja kutoana macho bure, kumbe vitu vyenyewe unajua, yani ni vitu ambavyo mkaanzisha na kingine na kingine. Unaweza ukaenda kulima, sio lazima wewe uuze viatu.
Yeah. Okay.
Yeye akifanya hiko unaweza kufanya kingine, bado mziki wenu mtabaki nao na mtaendelea kufanya vitu vyenu kwa pamoja.
Mm-hmm.
Yes.
Okay. Aisee, nimefurahi sana kusikia hivyo.
Na asante.
Kufika stage unaenda sawa na sound ya sasa hivi kama hivyo kufanya trap. Ina maana kwamba masikio yako yako attentive, yanasikiliza muziki mpya na sound kama hizi. Kwa mfano katika muziki wa rap, nini kina madogo gani ambao unapenda sana vibe zao, kazi zao?
Ndio. Ndio. Yaani kwanza kusikiliza mziki nitakuwa muongo.
Ah.
Mimi napenda kuangalia movie na mimi najifunza kila kitu kwenye movie namaliza, yani ndo darasa langu.
Kweli? Okay.
Sasa lakini mziki ukiona mimi mpaka nasikiliza mziki ujue mziki huo da yani umepenya.
Umekugusa kweli kweli.
Yes. Kwa hiyo sipendi kusikiliza sana kwa sababu naogopa kutoka kwanza kukopi vitu vya watu.
Nice.
Napenda kuwa na kitu cha kitofauti sana.
Aha.
Nadhani utofauti ndio biashara yenyewe.
Kabisa.
Lakini najua watu wanafanya poa na wafahamu wengi na napenda kazi zao, including wakina Young Lunya, wakina Country Boy, napenda mimi sichagui nani si anapendwa na nani, na mimi napenda mwenyewe binafsi.
Mm. Yeah. Okay.
Napenda kina Billnass wanavyofanya rap, napenda muziki wa nani, hawa kina Nikki Mbishi, Kikosi Kazi, wanangu kabisa au na nusu yani au respect.
Okay. Yeah. Yeah.
Napenda harakati za Singa Singa, kachia albamu yake mwanangu, big up.
Nilikuwa naye hapa juzi.
Nilipiga naye ngoma moja inaitwa Karibu Kitaa, Karibu Kitaani.
Aha.
Filatom karudi nyumbani, Filatom jisikie shwari kama vile uko nyumbani. Alafu mwanao anachana mle.
Mhm. Ehe.
So najua huwa nasikiliza watu wangu, mimi nawasikiliza wengi. Yaani nikianza kutaja nitataja wengi, lakini hiyo sio mara zote, kwa sababu napenda pia mimi mwenyewe kufanya changu wakakisikilize huko.
Okay.
Yaani mimi ni wale watu wachache nitakwambia ambao nikisema nitakuwa na bendi yangu ya live, basi mziki wa kopi wasije kusikiliza, kwa sababu mimi sitapiga kopi.
Kabisa. Eh. Okay.
Nataka kufanya, kwa sababu mimi naweza kufanya mziki wangu tu muda wote na ni mwingi na nyingi za kufanya.
Kabisa.
Yeah, so naamini kwenye uwezo pia wa hawa ambao wako sasa.
Okay.
Yes.
Kama hili swali la kufikirika. Kama unatengeneza bendi yako ya watu sita, ungependa kuwa na nani? Wasanii tunawafahamu wewe.
Bendi ya watu 6, hao wote wanataka nini?
Yeah. Ya watu sita.
Wangapi unaweza ukaishia?
Tusijaje kinanda hapa, mimi na banjo tumemaliza. Tukipata labda na mtu mmoja wa watumba.
Basi one man army
Drums imeisha.
Kwa sababu hakuna haja ya kuwa wengi alafu mpaka msielewane.
unamaliza. Okay. Okay.
Unaona mimi na Dojo tuko wawili, ndio maana inaweza kitu chochote kinaweza kikasovika.
Oh yeah.
Unajua mnapokuwa wengi kila mtu anakuja na tabia yake, kila mtu anakuja na mazingira aliyotokea.
Kabisa kabisa kabisa. Yeah.
Sio kila mtu unaweza ukamuelewa au akakuelewa. Mwingine anasema tumemzoea tumvumilie.
Yeah.
Mimi siwezi kumvumilia huyu.
Eh.
Nikuvumilie kwa nini yani? Wewe unaweza kunivumilia mimi unanivumilia? Kwa hiyo lazima tuangalie advantage na disadvantages za kuwa wengi pia.
Okay. Mhm.
Lakini mimi najua nikiwa mwenyewe ni bendi, akikaa tuzidadi na kinanda kaongezeka hapo, labda tutafute tena mtu mmoja tu atumba.
Yeah. Uh-huh.
Labda yani sijui na lakini tayari inatoshaga, sababu labda hapa kae mwanangu Dojo, sababu mimi na Dojo nikikaa na gitaa hapa na kaa na gitaa hapa, tunaweza tukapiga hiyo albamu yetu hiyo, hata tusiimbe sauti zikawa zinaimba gitaa tu, nikupe zile wanoknok.
Eh. Hatari sana. Mm.
Ni aje?
Mnapiga instruments tu
Mimi natembea mimi natembea na rhythm, yeye anatembea na solo.
na solo. Eh.
Na tunaimba zote hizo, tumerelax.
Okay.
Yes. Kwa hiyo bendi yani mimi sidhani kama nitafanya na watu wengi, ili maana mwisho wa siku mtapata hela kidogo huko mkosane bure.
No, Okay.
Alafu kumbe haijatakiwa ifike huko. Mwingine anakuja kwa sababu tu yeye unajua kuna watu wengine wanaingia kwenye kundi ili yeye tu atibue.
Mm. Yeah.
Sababu ana tabia zake ambazo hamna mtu ataelewa, tutamchoka tu mwisho wa siku bwana huyu atoke.
Yeah.
Sababu mkianza kumtoa mmoja ujue mtatoana wote, kwa sababu chuki itaendelea tu hiyo.
Kabisa.
Kipele kinaenda kinakuwa kinakuwa mara jipu.
Mhm.
Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo ukiwa mmoja au mkiwa wawili at least, kishazidi kuanzia hapo tena watano sijui nane, ya mimi sidhani kama nitafanya bendi ya hivyo.
Okay. Okay.
Ingawa sijashindwa kuperform na bendi za hivyo, nimefanya nyingi, nimealikwa kwenye show nyingi za live na nimefanya poa sana kwa sababu ni muziki ambao naupenda.
Mhm.
Yes.
Sawa sawa. Trizz, zaidi ya kuproduce ngoma za Domo Kaya, umefanya msanii gani mwingine?
Yes. Kuna kazi nyingi. Unajua, mara kwanza nimefungua studio yangu, nilifungua nilikuwa na kama kijilebo hivi na wadogo zangu na wasapoti. Unaona, ya nilikuwa na wasanii wangu.
Ah, oh.
Kwa hiyo nyimbo nyingi ambazo nilikuwa nafanya zilikuwa ni za upcoming, wasanii wanaokuja.
Okay.
Unaona, kwa hiyo zilikuwa zinaenda ingawa hazifiki huko, unaona ya.
Mm.
Ila kuna kazi nyingi ambazo hazijatoka nimefanya na Malkia pia, unaona ya, na baadhi ya wasanii na kazi na Country Boy, unaona haijatoka pia.
Mhm. Okay. Okay.
Yeah.
Uh-huh. Sasa hivi maproducer wa age yenu ndio wengi sana sasa hivi, au sio?
Yeah.
Nani anakuumizaga kichwa wewe?
Mimi kwa sababu unajua sija concentrate sana na hizi production za Tanzania. Mimi sana sana huwa na focus mbele, naangalia maproducer wakubwa mbele wanafanya nini.
Oh. Okay.
Unaona, na hata kwenye kazi zangu kwa mfano kuna kazi nyingi ambazo nimefanya na wasanii ambao ni wa nje ya nchi ambao ni wakubwa kuliko za wasanii wa Tanzania, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na appreciate hao wote ambao wanafanya vizuri kwa Tanzania, na appreciate uwezo wao ni mzuri, kwa sababu unajua kuwa producer Tanzania, unaona kidogo inatakiwa uwe vizuri, kwa sababu sio kama mbele kule unakuta labda kuna professional producer kwa ajili ya hip hop, unaona, professional producer kwa ajili ya R&B.
Oh. Yeah. Oh, yeah.
Yaani bongo ukiwa producer maana yake upiga hip hop, sijui kija singeli, sijui kija nini, unaona.
Ufanye vyote kama marehemu Pancho Latino.
Kwa hiyo unaona, kwa hiyo ukimsikia producer Tanzania anafanya vizuri, anasikika, lazima u appreciate.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nimeona chemistry yenu, kwa hiyo naamini kwamba kuna mengi zaidi yatafanyika.
Yeah, of course, yeah.
Safari ndio imeanza, si ndio?
Yani
Ndo kwanza mapema tumeamka.
Yeah.
kumekucha.
Mlifanya jambo zuri sana kutengeneza kuelewana kwanza,
Ndio.
Yeah.
afu ndio mfanye kazi.
Maana atajua kama huyu matempa atajua. Anajua atabidi naye vipi. Na mimi nikijua kama huyu ndo ana mapepe ya hivi, lakini nahitaji alicho nacho.
Yes.
Itabidi nijue na deal naye vipi.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kwa sababu hata mimi unaona naweza nikawa niko speed na nimechangamka, lakini mwenzangu Dojo akawa kama ka relax.
Okay. Yeah.
Lakini yeye atajua jinsi gani aniende kwa sababu kashakaa na mimi muda mrefu.
Yes.
Hata mimi najua jinsi gani yeye akiwa na mambo yake, najua jinsi gani ya kumhandle, najua huyu tayari hapa kuna hiki na hiki. Yaani ni kusomana kwa sababu kila mtu ana mapungufu mwisho wa siku.
Yeah. Mhm.
Huwezi kusema utapata producer malaika, director
Hakuna.
Of course, yeah.
malaika, nani, mtu wa kufanya naye kazi kwenye hivyo unavyosema kwenye bendi upate malaika tupu ambao yani hawana noma.
Ngumu, ngumu.
Wapi?
Ni ngumu sana.
Okay.
Yes.
I see, Domo Kaya, mimi nimefurahi ku catch up. Najua kuna mengi zaidi tutaongea in the future, kuna bado utaendelea kufanya.
Yes.
So tutakaa tutakumbushana mengi zaidi. Lakini so far nimefurahi na asante kwa kutuburudisha burudani moto sana uliotupa hapa.
Asante sana.
Nashangaa usahau muziki mzee, usahau nyimbo zako za zamani.
Yaani umenisikitisha ulivyoniambia watu wanasahau nyimbo zao.
Watu ilikuwa ni topic kubwa. Roma ali kwa kipindi kile kulikuwa kuna tamasha la wasanii wengi, Serengeti something festival.
Ndio, mimi bahati mbaya sikushiriki, sikupata taarifa yoyote pia, kwa hiyo nilikuwa nadhani nje.
Ukushiriki. Okay. Sasa Wakongo wenzio unasikia walichemsha sana. Wengine wakawa wanasahau mashairi na nini.
Oho. Pia
Yeah. Kwa hiyo ipo hiyo kwa wengine.
ni kikubwa wajitahidi tu, kwa sababu nafasi zao zipo. Mimi naamini wana vitu ambavyo walizaliwa navyo. Yaani unajua kuna wale wa kutengeneza na walozaliwa nao, born talented, sio?
Yeah. Sure.
Na asilimia kubwa ya watu ambao tulikuwa tunafanya muziki mwanzo, wengi ni wamezaliwa nazo vipaji vyao, sio? Kwa hiyo naamini vile vipaji havifagi, ni vipawa wamepewa na Mwenyezi Mungu.
Oh, sio. Yeah.
Sasa ni unakifanyaje kipaji chako kisipotee kabisa, au unakinoaje? Jinoe. Wasiogope soko, wasiogope ushindani. Unaweza kama sio lazima kufanya kiki. Najua wengine wanasema labda mpaka ufanye kiki ndo watoto wa muziki ndo sasa hivi ulivyo bwana, mpaka ufanye sijui. Hapana. Amini kwenye unachokifanya, just be you and show the world what you got. Kikubwa na washabiki wasiache kusupport, wasisupport tu staili ya aina moja, kwa sababu sasa hivi unajua bongo flavor ile ladha kamili itapotea kwa sababu muziki wote unakuwa wa aina moja.
Yeah.
Zamani ukisikiza hapo Professor J, ukisikiliza Juma Nature, ukisikiliza nani, kila mtu ana chake, ana chake. Hata kama hujaangalia kwenye TV, fulani wewe unajua tu ukisikia fulani, kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana chake, ana chake, na ndio inaleta ladha sasa. Kwa hiyo sasa inapokuwa yote wana copy style ya mtu mmoja, inafuatana muziki 10 sasa yani top chart zile inabidi wajifunze hicho, wajaribu kuwapa nafasi pia wakongwe kama wanajaribu kufanya coming back, kwa sababu kweli mazingira ni magumu, watu wanashindwa kufika.
Yeah.
Kama hivyo unaona mimi nimekomaa na nimepata support kubwa kama ujumlisha na kina Twizzy Daddy na marafiki zangu baadhi, sababu sina management.
Ingekuwa ngumu sana. Yeah.
Ina maana hata kufanya hizo video mbili na Anskana sijui na nani, yeye kwanza ni hatua kubwa sana nimewahi kuifanya kwenye maisha.
Kabisa.
Yes, ndio maana tunasisitiza watu wa support sana kuliko kupoteza hivi vipaji. Kesho mtu anafariki unasema da, jamaa alikuwa anajua sana. Kwa nini usimsupport muda huu ambao yuko?
Yeah. Sasa hivi.
Msupport sasa hivi aone matunda ya sanaa yake, aendelee kufanya muziki mzuri. Pengine hata muziki ambayo sasa wanasema ina maadili na nini, ikiletewa muziki mikali mizuri na ikapewa nafasi kama ambavyo tunapewa hizi zingine, then ushindani utakuwepo, kwa sababu mtu atachagua sasa alipi. Hakuna haja ya kung'ang'aniza hii tu mtu ale. Sasa itakuja na mingine. Je, kuna mwingine mzee hapendi kusikia vingine vingine, lakini ukimsikilizisha nyimbo kama I Care anaona mwimbo safi kabisa mzuri, hauna neno baya, unasikiza hata na mwanao na mama yako na nani mtu yoyote.
Yeah.
So waruhusu wajaribu kusupport zaidi pia, yani wasibeze, hamna ndege anaruka namba moja. Unajua hata mimi nasema sometime watu wengi wanakosa content kwa sababu gani? Hawa vijana wetu, kwa sababu mara nyingi pengine wakati wanaokua wanatusikiliza sisi wengi wanasikiliza nani, wanamsikiliza nani. Leo hii hawa nani na nani ambao walikuwa wanasikilizwa hawapo kwenye ramani.
Wanabaki wao tu.
Sasa ushasikiliza wale ndio umefanya hicho ulichokifanya bora mpaka watu wamekujua.
Yeah.
Je, sasa hivi unamsikiliza nani ili ufanye bora?
Kweli.
Matokeo yake wanahamia kuhamia labda Kongo, wanahamia kukopi sijui labda wapi, wanahamia kukopi labda sijui wapi.
Yeah.
Hata maproducer nao wanapeleka huko kwa wengi. Unakuta mtu naye midundo yake anakopi sijui South Africa, anakopi sijui Nigeria, anakopi sijui wapi. Wakati tulikuwa tuna chetu tayari ambacho kilikuwa kinashinda hizo zote hizo huko. Tayari sisi kile tutakibomoa, tutakipoteza. Sasa watunza misingi ndio watu kama sisi ambao bado tuna vyetu na tunavishikia, tunajaribu kuvipiga polish kila siku.
Yeah.
Support ndio tunakosa. Kwa hiyo wa support sana kazi. Na nashukuru so far watu wana support sana kazi yetu tuliyoachia, wana support sana. Waendelee kusupport kwa wingi sana.
Okay.
Wa follow account yangu ya Instagram Domo Kaya TZ, wa subscribe kwenye channel yangu ya YouTube kwa wingi sana. Au vipi bwana? Sema baba.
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 Asante sana Domo Kaya na Trizzy Daddy pia kwa muda huu. Jina lako nataka kufanyishana na Trick Daddy, rapper mmoja wa Marekani. Triz Daddy.
Yeah, Twiz Daddy.
Triz ina maana gani? Na jina lako ndani au?
Twiz, unajua jina langu kamili lilikuwa naitwa Twalib.
Oh.
Ehe, kwa hiyo hilo jina ni jina ambalo automatically Lilikuja, unaona watu wanashindwa kutamka jina langu Twalib, unaona Twali, unaona. Ndio kuna jamaa mmoja akawa anapenda kuniita Twizy, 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 Twizy. Mwisho wa siku nikaja kulitumia, unaona.
Okay.
Alafu kuna mwanangu mmoja pia alikuwa ni producer, ananiambia sasa wewe una produce alafu unaimba ukitumia Twizy kama fupi.
Yeah.
Wewe kuanzia leo utakuwa unaitwa Twizy Daddy.
Aha.
Unaona, kwa ndo hilo jina likawa limekuja hivyo.
Okay, Twiz Daddy. Sawa sawa.
Yes.
Eh bana, asante sana kwa muda wenu jamani, na pia wewe muda wako kutazama hapa.
Thanks a lot.
Bila shaka umeenjoy. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker.
Yeah.
Endelea kutoa support kwa muziki mzuri. Good music only. Kwa heri.
Mika anasema si mwacha ende, mwacha ende. Domo dojo kanacha niende. Nauliza ni kitu gani hasa nilichofanya mpaka mimi ukaniacha? Ni kitu gani hasa? Ni kitu gani hasa nilichofanya mpaka mimi ukaniacha? Ni kitu gani hasa? Ila nimeshamuachia Mola apate la kuamua juu ya mapendo nilonayo juu yako. Sikusema naye nilipomwona ufukwe na kuniona, taka kumsurprise baby girl. Kuna mtu mwingine akaja mshika bega kabla yangu, simama na shanga mala na kiss na baby wangu. Tell excellence sana bubi kwa machozi nkimwona mchumba. Wakarudia tena kwa mara ya pili, nkashindwa vumilia nkaenda zangu. Jifiche mfanyo luli unanzuga, taka naone zaidi ya mikopa mlefanya live. Bichi njiushe maji shingo nkafe kwa kudai. Wakarudia tena kwa mara ya pili, nkashindwa vumilia nkaenda zangu. Yeah. Paka najajonea mwenye kwa macho yangu, nishasikia ila sikuamini asilani, hadi nahisi nadhani zikwe hainisishi. Twende. Paka najajonea mwenye kwa macho yangu, nishasikia ila sikuamini asilani, hadi nahisi nadhani zikwe hainisishi. Hadi nahisi nadhani zikwe hainisishi. Matokeo yanapogeuka kuwa kweli, yu mjanja kushinda ni mjuavyo yutapeli. Mapenzi ni kila naye dina na tabasamu lake uficho puzi wake nyuma. Alisema nakupenda nyingi zikanlevya kiasi cha kikoa ninatema. Kipato changu kidogo dogo kinaishia kwake kama penzi moto. Kosa penzi lake naona kani ndoto, singependa kushare na mtu penzi lako. Uneleze nimekukosea nini? Yeah. Uneleze nimekukosea nini? Yeah. Uneleze nimekukosea nini? Paka najajonea mwenye kwa macho yangu, nishasikia ila sikuamini asilan, hadi nahisi nadhani zikwe hainisishi. Yeah, baba.
Haya.
Sema B, najua utasema mimi ndo chanzo ma, ingali kwa mapema ningechange for the sake of our love, angalau pata picha baada mimi kustukia picha. Najua utasema mimi ndo chanzo ma, ingali kwa mapema ningechange for the sake of our love, angalau pata picha baada mimi kustukia picha.